Noel.
E bana, kuna wasiwasi ambao tunao kuhusiana na ukaribu wa Diamond Platnumz pamoja na Noel, na tumekuwa tukiongelea vitu kama hivi kwa muda mrefu sana, lakini kuna muda inakuwa ni kama urafiki tu wa kawaida, lakini sometimes kuna mambo ambayo yanakuwa serious zaidi, na tunasema pengine kuna kitu ambacho sisi hatukijui kinaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Noel. Sasa ipo hivi, kuna hapa video ambayo amerekodi jana msanii Diamond Platnumz akiwa chumbani kwa Noel. Ameenda pale kumtafuta Noel, lakini baada ya hapo hakumkuta chumbani, akamfuata sebureni pale na Noel alikuwa amechili pale sebureni. Hivi tunavyoongea Diamond Platnumz yupo South Africa pamoja na Noel na baadhi ya watu na vitu kama hivyo, wanafanya kazi ya muziki. Sasa kitu ambacho kinatushangaza zaidi, Zuchu alikuwepo South Africa na alikaa South Africa zaidi ya wiki moja, lakini kipindi ambacho Zuchu yupo mule ndani South Africa, kikweli kabisa kuna vitu ambavyo utaona vilikuwa tofauti. Msanii Diamond Platnumz alikuwa mbali na Noel, na msanii Diamond Platnumz alikuwa na ile hali ya kurekodi video na vitu kama hivyo. Sasa watu wengi wanasema nini kimetokea baada tu ya Zuchu kuondoka jana huko South Africa. Sasa hivi Diamond Platnumz ni kama amezidisha ule ukaribu na Noel na amekuwa ni mtu mwenye furaha sana, na utaona hata Noel pia amekuwa ni mtu ambaye anarekodi mara kwa mara. Hiyo inaonyesha kabisa sasa hivi anaona kama yupo huru baada tu ya Zuchu kuondoka mule ndani South Africa. Bana, ukaribu huu unauchukuliaje? Upendo huu wa Noel pamoja na Diamond Platnumz, kitendo cha msanii Diamond Platnumz kwenda chumbani kwa Noel pale na vitu kama hivyo, na utaona hapa jinsi ambavyo Noel anajiachia. Bana, chumba cha Noel hatukutegemea kuwa hivi. Utaona kilikuwa rafu sana, na watu wengi tunajiuliza mbona jamaa huyu huku nje anaonekana msafi, lakini chumbani ndo vitu kama hivyo ambavyo vinaonekana. Nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi. Andika komenti yako hapo, usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele.